Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunapoadhimisha Dominika hii ya tano, tunakutana na neno la Mungu hili kama tulivyosikia somo la kwanza, la pili na injili yetu ya leo. Kwa namna ya pekee utambulisho wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao tunapoisikia injili ya leo tunapata faraja zaidi. Ni mazungumzo kati yake yeye na wanafunzi wake katika karamu ya mwisho Alhamisi Kuu, wakiwa chumba cha juu. Anawaaga, na anapowaaga anawapa wosia, anawapa mafundisho ya mwisho na kuwaongoza. Na katika hili tunaongozwa vizuri na swali la Tomaso ambalo pengine ni swali letu sisi sote. Tulisikia hilo swali, sisi hatujui uendako, tutaijuaje njia? Ni swali linalo mwendea Bwana wetu Yesu Kristo. Amekaa nao muda mrefu, amewafundisha mambo mengi sana, na alipofufuka aliendelea kuwapa moyo. Sasa pamoja na kukaa nao hawa, swali hilo ambalo linaweza nikawa ni swali letu sisi sote, hatujui uendako, tutajuaje njia? Yesu anawaambia kwamba ninyi mnajua njia, ninakoenda mnajua. Maanake katika kuaga kwake anapaa mbinguni, anaenda kwa Baba. Ameifanya kazi yake hapa duniani, amewaelekeza yote, amewapa amri mpya na amewaelekeza haya wayaendeleze. Na sasa naenda kwa Baba. Napoenda kwa Baba, naenda kuandalia makao nyumbani mwa Baba yangu, mna makao mengi. Kitu muhimu ni imani hiyo. Mumwamini Mungu, mniamini na mimi. Imani kwangu, imani kwa Mungu. Naenda kuandalia makao, nitakuja tena kuwachukua. Nitakapokuja kuwachukua, najua kwamba mtakuwa mmefuata maelekezo yale niliyowaelezea. Mnajua vizuri na mmenishuhudia ipasavyo katika dunia hii. Kwa hiyo naenda huko, ninyi mnaijua njia ninakoenda. Ndio maana swali hili linakuja, hatujui uendako sisi. Lakini yeye anaelezea, naenda kwa Baba na paa mbinguni, kule nilikotoka. Tunaposoma katika Injili ya Yohane sura ya kwanza ile, hapo mwanzo kulikuwa neno, neno alikuwa kwa Mungu na neno huyo alikuwa Mungu. Wakati ulipotimia alifanyika mwili akakaa kwetu, akaitwa Imanueli, Mungu pamoja nasi. Akatupa maelekezo kutuelezea habari njema. Ukisoma Injili ya Marko sura ya kwanza ya 15, ufalme wa mbinguni umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Alituanzishia hivyo katika utume wake wa wazi, tutubu, ufalme wa Mungu umekaribia, yeye yuko pale, tubuni muweze kuona vizuri katika kuiamini Injili, habari njema ya wokovu. Tubuni na kuiamini Injili. Ujumbe wake huu aliuendeleza, na aliendeleza hayo yote akawaelezea. Na kwa sababu atakapokuja tena kutuchukua, tutakuwa tumetekeleza haya yote aliyotuelekeza. Sasa naenda kwa Baba, mnafahamu njia. Ndio maana swali hili linatokea, hatujui uendako, tutaijuaje njia? Ndio maana leo Yesu Kristo anajitambulisha rasmi na sisi anatutambulisha yeye ni nani. Yesu ni njia, ukweli na uzima. Tunataka kwenda huko anakotaka kwenda, lazima tumjue yeye. Tumjue yeye.
Si swala la mafundisho kwamba tuingie darasani kwamba 1 jumlisha 1 ni 2, kwamba tufanye 1 2 3. Hapana, si swala la mafundisho, ni swala la kila mtu kumwendea Yesu, Yesu mwenyewe. Kwa kumwendea Yesu, kwa kuwa na Yesu tayari tuko katika njia, tunayo njia. Na ndio maana katika ulimwengu wa leo, katika tafakari yetu ya kumwendea Mungu, tunajiuliza katika maisha yetu, nini kitakachonipa furaha ya kweli katika maisha yangu? Wengine tunaweza kusema kwamba nikiwa na mali nyingi, nikiwa na magari, nikiwa na nyumba nzuri, nikila vizuri, nitapata furaha ya kweli. Lakini unapoangalia kwa undani, unaona huyu aliye na mali, huyu aliye na magari ameweka walinzi wengi. Walinzi hawa kwa ajili ya nini? Wezi watakuja, pengine watakuwa na silaha kali, watamvamia, watamuua yeye, watanyang'anya mali. Kwa sababu hiyo yote inaonyesha wasiwasi. Nina wasiwasi kama ni mali inanipa furaha ya kweli, wasiwasi wa nini? Mwenye furaha ana amani, mwenye furaha hana mahangaiko, mwenye furaha anatulia. Sijatulia manake mali hainipi furaha ya kweli. Na kuna watu wengine walisema kwamba tukila sana chakula kizuri, kuna falsafa fulani kale wa zamani, tukila sana, tukifanya hivi ndio furaha yenyewe, hakuna kitu kingine tena baadaye. Kwa wakati mwingine walikuwa nakula, wakila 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 wakila, wakashiba, wanaenda tena sehemu nyingine ile, wanalazimisha, wanatapika, wanaingia tena mezani kula tena. Hiyo sio furaha. Mtakatifu Agustino na wenzake wakatafuta ukweli, alikuja kufahamu kabisa kwamba kumbe kumpata Kristo, hekima ya Mungu, kumpata Mungu ni furaha ya kweli, na ndio ukweli wenyewe, ni furaha ya kweli. Na kwa sababu hiyo ni kuwa na Mungu, ni kuwa na Yesu Kristo, ndipo ninaiona furaha ya kweli. Hakuna atakaye ninyang'anya Yesu. Nikishampata Yesu ni wa kwangu, huyu ninaye mimi, na nitakuwa na furaha na amani. Hakuna atakaye ninyang'anya kwamba awe na bunduki na nini na nini ndio aje kuninyang'anya Yesu, hakuna. Na kwa sababu hiyo ndio maana kwamba nasema kwamba si swala la mafundisho mengi, si swala la kuingia darasani, ni swala la kumpata Yesu Kristo, ni swala la kuwa na Yesu, ni swala la kuwa naye, ni swala la kutambua kwamba yeye ni ufunuo, ni sura kamili ya Baba. Yeye ni sura kamili ya Baba. Ndio maana katika hili anasema mimi na Baba tu umoja, tu kitu kimoja, niko ndani ya Baba na Baba ndani mwangu. Ni sura kamili ya Mungu, na ujio wake katika dunia hii anamfunua Mungu, na yeye anakuwa ni ufunuo kamili. Tulipokuwa tunaadhimisha mwaka wa huruma ya Mungu, tulimuona sema yeye ni sura ya huruma ya Mungu. Kwa sababu hiyo njia ya kumwendea Baba wa mbinguni ni Yesu Kristo. Ili tuweze kumuona Mungu kufika mbinguni, lazima tumwendee Yesu Kristo. Tunaambiwa yeye ni njia, yeye ni ukweli, yeye ni uzima. Tunataka kupata ukweli, Yesu Kristo. Tunataka kupata njia, Yesu Kristo. Tunataka kupata uzima, Yesu Kristo. Kusoma Injili ya Yohane sura ya 17 aya ya 22 ni kasehemu ambako anaendelea kuwaombea wafuasi wake.
Anasema katika sehemu hiyo, utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Anaomba hivi. Na katika eneo hilo, katika sala yake ya kikuhani, hiyo sura 17 yote ile, anavyoomba anasema ili wawe na umoja. Anasema niliwapa neno la Mungu, neno lako niliwapa. Nilipowapa neno lako, ulimwengu uliwachukia. Kwa sababu tu nimewapa neno lako, ulimwengu uliwachukia, wakawa wao ni wana wa nuru, wakawamulika wanadamu. Na Yohane anapoongelea ulimwengu anaongelea wanadamu na matendo yao na maadili yao na yote wanayoyafanya. Ulimwengu ukawachukia, maana yake wanadamu wakawachukia hawa ambao ni wafuasi. Na katika eneo hilo anasema na waombea hawa, si kwamba uwatoe katika ulimwengu huu kwa sababu wanahitaji kutoa ushuhuda, bali uwaopoe na yule mwovu, wakinge na yule mwovu anayelandalanda kuwanyang'anya yale ambayo wanatakiwa kuyaonyesha katika ulimwengu. Anasema hivi, uwatakase kwa ile kweli, uwaweke wakfu kwa ile kweli. Anasema katika eneo hilo, Injili ya Yohane sura ya 17, watakase katika ile kweli, waweke wakfu, watenge kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na ukweli wenyewe, kweli yenyewe hiyo ni neno lako. Na ukisema neno lako, nasema kwamba tunamuongelea Yesu mwenyewe ambaye ni ukweli, ambaye anajitambulisha leo kwetu. Yeye ni ukweli, yeye ni njia, ukweli na uzima. Na kwa sababu hiyo, anayetafuta njia, anayetafuta ukweli, anayetafuta uzima, lazima amkumbatie Yesu Kristo, lazima amng'ang'anie Yesu Kristo, na lazima awe naye akiwa ameubeba msalaba wake, aung'ang'anie vizuri, aubebe vizuri, kwenda na Yesu katika njia yake kuelekea katika utukufu. Sasa nini ambacho ni wajibu wetu sisi? Wajibu wetu sisi kama waamini, wale ambao ni wafuasi wa Kristo, wala tunamshuhudia yeye, tunamwamini yeye. Kwa tunatakiwa kumjua yeye, kumjua vizuri kama sura ya huruma ya Mungu. Anapowaangalia watu, kila mara alipofanya kazi yake hapa duniani, anasema anaangalia kundi linakuja, anawahurumia, wanakuwa kama kondoo wasiokuwa na mchungaji, wamedhoofika kutokana na kutangatanga huku, mara hapa, mara pale, mara huku, wamechoka sana, hawaelewi tena cha kufanya. Anawahurumia. Mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika shamba lake. Kwa hiyo anawafundisha, anawalisha mwili na roho. Kwa lazima tumjue huyu, na tunapomjua huyu tufuate maelekezo yake na tuishi kadiri ya maelekezo hayo, na hapo tutakuwa kweli tumemkumbatia. Na ndio maana jibu lake kwa Tomaso, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Mimi nimekuwa na ninyi wakati wote huu, usinijue bado wewe Filipo? Sasa tuonyeshe. Maana Filipo aliuliza tena, naye ni mtu wa pili. Tomaso aliuliza, hatujui uendako, tutaijuaje njia?
Filipo anasema utuonyeshe Baba, yatosha. Yesu anamjibu, niko pamoja nanyi muda wote huu, usinijue Filipo? Hujajua kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani mwangu? Hujajua kwamba anayenifahamu mimi, aliyeniona mimi amemwona Baba? Bado unataka nikuonyeshe nini? Kumjua Yesu Kristo. Tuna kazi hiyo, kila mmoja wetu kama muumini, kama mwamini wa Yesu Kristo, mfuasi, kila mara afanye bidii kumjua Yesu Kristo. Tunamjuaje Yesu Kristo? Tunamjua Yesu Kristo katika maadhimisho matakatifu, katika misa takatifu tunakutana na Yesu. Na tunapokutana na Yesu katika misa, tunakutana naye katika neno la Mungu. Tunakutana naye katika meza ya ekaristi. Tunasema katika misa takatifu. Misa ambayo tunasema ukuu wa misa, tukiutambua ukuu wa misa tuwezi kaenda kokote tena. Wale ambao wanatangatanga wanasema tunataka tuende si wapi? Kwa maombezi, si kwa nini? Misa takatifu ni sala kuu ambayo kilele chake ni mageuzo, ambapo tunamuona kuhani Yesu mwingine anamleta Yesu kati yetu, anamleta Yesu katika familia zetu, anamleta Yesu katika ulimwengu huu. Ndio kilele chake. Tunamuona na tunamjua vizuri katika misa hii, na tunakutana naye katika misa hii. Lakini tunakutana na Yesu huyu na kumjua siku zote katika sakramenti takatifu. Tunazo sakramenti 7 za kanisa. Tukazingatia vizuri sakramenti hizo, tunakutana na Yesu. Kwa namna pekee tunakutana na Yesu katika sakramenti hizo, Ekaristi Takatifu. Alafu tunakutana na Yesu moja kwa moja katika sakramenti ya kitubio. Kwenye Ekaristi Takatifu tunapoenda kukomunika, tunampokea mtakatifu wa watakatifu. Tunapojongea kitubio, tunakutana na Yesu mpatanishi. Anatupatanisha na jirani, anatupatanisha na Mungu Baba. Na tunazaliwa upya. Tunapoteza neema ya utakaso tulio katika dhambi. Dhambi zinatufanya tena tuwe maadui, tuwe katika giza. Tunapojongea kitubio, Yesu anapotupatanisha, pale tunapopata ondoleo la dhambi zetu, akupe amani, akusamehe na kukupa amani, tunarudishiwa tena neema ya utakaso. Kwa katika sakramenti za kanisa tunamjua Yesu Kristo. Kwa hiyo ndio maana katika maisha yetu, hata wakati mwingine mkitoa ripoti tutasema kwamba tuna wachumba sugu. Tukisema wachumba sugu, maana hawajafunga ndoa, wamedumu muda mrefu mpaka anapata wajukuu baada hawajafunga ndoa. Maana sugu baada hawajafunga ndoa, ni sakramenti hizo. Na wakati huo watoto wetu ni sakramenti ya ubatizo. Na ndio maana tukiangalia kwa namna pekee, sakramenti ya ubatizo ni mlango wa kuingia kanisani, ni mlango wa kuwa na taifa teule, Israeli mpya ambayo haijafungwa na mipaka, bali inaongozwa na upendo, upendo ambao anautangaza Yesu Kristo, pendaneni kama nilivyowapenda ninyi. Kwa hiyo tunaona hivyo. Kwa hiyo ndio maana utakuta kwamba wakati mwingine unashindwa kuhudumia sakramenti hii, unatafuta sakramenti hii. Unashindwa kufunga ndoa, unataka mtoto abatizwe. Ila fundishwe na nani? Na ndio maana lazima tuzingatie haya yote. Tunakutana na Yesu katika sakramenti hizo Na kwa sababu hiyo tuweze kutathmini vizuri maisha yetu, kumjua Yesu kupitia sakramenti takatifu, sakramenti za kanisa hizi. Tunamjua Yesu katika sakramenti, lakini tunamjua Yesu katika maandiko matakatifu. Tunaposoma na kutafakari pamoja na familia zetu, tunamjua Yesu. Na kwa sababu hiyo hatuna haja kutenda kama Filipo alivyouliza, tuonyeshe Baba, yatutosha, kwa sababu tunakutana naye na tunamtambua, na yeye amekuwa kwetu. Maandiko matakatifu, tunajua kwamba maandiko matakatifu ndio rejea yetu ya imani yetu kama waamini, ni rejea yetu, na kwa sababu hiyo tunamsikia na sisi katika maandiko matakatifu haya. Kwa sababu tujongee huko, hatutaweza kuwa waongo na hatutaegemea kokote kule, tutaishi katika kweli. Yeye ni njia, ukweli na uzima, kwa tutamwendea yeye. Lakini vile vile tunamjua Yesu kwenye jumuiya ya sala, tunaposali pamoja, hapa tulipo hapa, Yesu yuko nasi. Tutambue kwamba tuna hapa ongoza hapa katika misa takatifu, lakini vile vile katika sala zangu binafsi, katika sala za kanisa, ninapokutanika na familia yangu, tunatafakari neno la Mungu, tunasali pamoja. Yesu yuko pamoja nasi na tunamjua kupitia hiyo jumuiya. Na ndio maana tukadharau jumuiya ndogo ndogo, tukasema kwamba tuende kwenye jumuiya ndogo ndogo. Ile jumuiya ndogo ndogo hizo tunakutana naye Yesu na tunamuona ni mponyaji. Ndio maana katika jumuiya ndogo ndogo tunashirikishana mambo mengi ya maisha yetu. Lakini ukikaa mwenyewe unakuwa mbinafsi, na ubinafsi wako unakupeleka kubaya. Unaweza ukaingia katika msongo wa mawazo. Lakini unapokutana na wenzako, mnashirikishana, mnaongea pamoja, Yesu yuko pamoja nanyi na mnapata uponyaji. Ni kwa sababu hiyo ndio maana jumuiya ndogo ndogo zile ni muhimu sana. Tunapokutana pale tunasali pamoja, tunakutana naye Yesu kwa mtindo. Kwa hiyo tunahitaji kumiliki Yesu Kristo. Kumiliki Yesu Kristo, kuwa naye katika maisha yetu, kuwa naye katika familia zetu, kuwa naye katika jumuiya yetu, katika kazi zetu tunazofanya, katika utume wetu. Tunamiliki huyu Yesu ambaye ni uhai. Kama tusali kwa mfano, kama tuko mbali, dhamiri zetu zinakuwa mbali kabisa na maisha yetu, ni vigumu sana hata kutambua matendo tunayoyafanya, matendo yetu. Ufanye baya unaona sawa, ukawa katili unaona sawa tu, tukana watu unaona sawa tu. Ndio maana watu watakwambia huyu jamaa mnyama sana huyu. Sasa dhamiri imekufa kwa kummiliki Yesu Kristo. Tunamiliki Yesu Kristo katika adhimisho la Ekaristi Takatifu, lakini tunapompokea ipasavyo wenye komunio takatifu, tunapojongea hapa mbele ya altare ya Bwana na padre anaposema mwili wa Kristo, napoitikia amina, naunganika na wenzangu, tunakuwa kitu kimoja, tunakuwa ushirika, tunakuwa ushirika. Walio ushirika ni moyo moja na roho moja, imani moja, upendo mmoja, kwa sababu tunakula wote katika sahani moja, na tunayemla ni huyo huyo Kristo, na huyo ndiye anaye tuunganisha, tunakuwa kitu kimoja, ushirika, tunakuwa ushirika. Na kwa sababu ndio maana tunaweza kuhudumiana bila uchoyo, bila chuki, bila uhasama, kwa sababu sisi ni ushirika. Ndio maana tunapoenda kukomunika, tuende kukomunika kwa mazoea. Tunaenda kumkomunika Yesu kwa imani. Tunaenda kumpokea kwa imani.
Ndio maana unapoambiwa mwili wa Kristo unasema amina, ni kweli ni mwili wa Kristo. Na Yesu anakuja kwangu. Ni kama anasema kwa tabernakulo. Kwa mimi nakuwa tabernakulo. Kwa nisifanye mambo ya hovyo kwa sababu nina Yesu. Nisitekeze familia yangu kwa sababu nina Yesu. Nisikurupushe sala zangu kwa sababu nina Yesu, naongea naye katika sala hizi. Na katika sakramenti zingine zote hivyo, tunapozifuata ipasavyo, tuna mmiliki Yesu Kristo. Katika neno la Mungu kama nilivyosema, Yesu Kristo. Tunaposali tunawasiliana naye, tunaongea naye ana kwa ana, ndio maana tunakuwa uhai. Ndio maana somo la kwanza na somo la pili vinatuelekeza kabisa. Manake inaelezea mambo ambayo si ya nadharia, ni ya vitendo zaidi, ambayo yanalenga katika utumishi. Si kwamba nampenda huyu halafu wakati huo ndani unamchukia na kumchoma na visu vingi na kumsingizia na kuangalia huku na huku, unaanza kusengenya, unaanza kuongea mabaya yake, mzomea, hujafanya lolote katika vitumia. Somo la pili nasema sisi ni kama ni taifa teule ambayo nyumba ya kiroho, na tunasema kwamba Yesu ni jiwe hai, jiwe la msingi nyumba hii ya kiroho. Ameshinda mauti, na sisi waamini ni mawe hai, sio kufa, tunaounda nyumba hii ya kiroho. Ndio maana tunasema shirika, sinodi ya maaskofu inatuelekeza vizuri. Kanisa la kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Sisi ambaye ni mawe hai katika nyumba ya kiroho hii, na msingi wa nyumba ya kiroho hii ni jiwe hai ya msingi ambayo ni Yesu Kristo aliyeshinda mauti. Hawa ambao ni mawe hai katika nyumba ya kiroho iliyojengwa juu ya msingi wa jiwe hai ambayo ni Yesu Kristo, wanaishi maisha ya Kipasaka, wanaishi maisha ya fadhila, wanasaidiana, wanaongozana, watakwaruzana. Katika kuwaruzana huku maliza mikwaruzo hiyo. Ndio maana tunaona katika somo la kwanza hawa ambao wako katika ushirika wanaoongozwa na Yesu mwenyewe kwa upendo wanahudumia. Tunaona katika somo la kwanza kulitokea kwa sababu wingi huu ambao binadamu ukitawala kwenye wingi unaweza ukatuvuruga, lakini hapa tunaona hawa walitambua katika ushirika wao huu, walitambua kwamba kuna hawa Wayahudi wenye asili ya Kiyunani, ya Kigiriki, kwa wanaonekana kwamba ni wa chini kuliko wale ambao ni Waibrania. Walijiona wao Wayahudi pure halisi, hawa wengine wana mchanganyiko, maana kuna Ugiriki Giriki huku. Matokeo yake kwenye meza ya Bwana wajane wale wenye asili ya Kigiriki wakaanza kutengwa, ikaonekana kama kuna ubaguzi, na hiyo ikaeleweka, na mitume wakajua namna ya kulifanya hili wakiongozwa na Roho Mtakatifu, namna ya kumaliza mpasuko huu. Wakaona upande mmoja neno la Mungu liendelee, kuhubiri habari njema kuendelee, na sala ziendelee kwa ajili ya makuzi jamii hii ya Kikristo. Lakini upande mwingine tuweze kuwa na uongozi shiriki. Na ndio maana tunaona hapa wamewachagua mashemasi, wanaanzisha huduma ya daraja ya huduma ushemasi, Waweze kutoa huduma katika ushirika huu. Mungu atukuzwe daima. Ni mfano wa watu ambao wenye kushirika. Na sisi tunaweza kujiuliza kama ni washirika tunamalizaje tofauti zetu? Kwa dharau, kwa uhasama, kwa uadui. Maana yote haya neno la Mungu mbele, sala haziendi. Lakini huku tumetengana, tunanyanyasana, tunanyanyapaana. Sisi ni wana wa Mungu. Kwa mtindo huu tunaenda tunajogea neno la Mungu pale mbele, wakati tuna maadui ndani mwetu humu humu tunasali. Wakati tumetoka nyumbani, mimi na mwenza wangu hatuongei. Sasa tunaenda kanisani, sadaka ipi itapokelewa? Tutapata baraka ipi? Ya kujitafakari. Na ndio maana hawa waliweza kufanya haya, na sisi lazima tufuate njia hiyo. Kuwa na ushirika dumu, lazima tukwepe madaraja, tukwepe ubaguzi, tukwepe yote hayo ambayo yanakuwa kikwazo katika ushirika wetu, yanatutenga na wenzetu. Tuwe kitu kimoja. Ndio maana narudia tena Injili ya Yohane sura ya 17 ya 22. Utukufu niliowapa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama tulivyo umoja. Kinachotoka kwa mwovu kinatutenganisha, kinachotoka kwa Kristo kinatuunganisha. Tunapokuwa na Kristo tunakuwa wamoja. Kiona tunaanza kutukanana, kushambuliana, kusengenyana, hapo Kristo tuko mbali sana na Kristo. Tuanze kumtafuta aweze kukaa kati yetu. Na hili ni muhimu. Tunapoadhimisha Dominika hii ya tano ya Pasaka, tuyaangalie haya na kuyatafakari katika familia zetu, katika jamii yetu, kama sio uaminifu katika neno la Mungu, kama sio uaminifu katika mafundisho ya Kristo. Uwe unafanya kazi wapi kokote, uwe hospitalini, uwe jeshini, uwe ni mwanasiasa, ujitafakari, unaitenda kazi ya Bwana? Unaweza ukajisahau, ukawa mbinafsi, ukawa unaharibu. Unatenda kazi ya Bwana? Ni swali hilo. Maswali mawili yanatuongoza ambayo pengine yanaweza katuongoza yakawa mifano kwetu ya mitume wawili wa Yesu. Hatujui ndako, tutajuaje njia? Filipo, Baba, yatosha. Kila kitu tunacho, kazi kwetu. Yesu ni njia, ukweli na uzima. Yesu ni ufunuo kamili wa Baba. Tumjue Yesu Kristo, awe dira yetu, awe mfalme wetu, atuongoze. Atatutia nguvu na tutajua vizuri cha kufanya. Tumsifu Yesu Kristo.